Mimi nimekuja kuona maendeleo ya ujenzi wa daraja letu. Nimepata taarifa ya wataalamu namna mradi unavyoendelea,
Na kupitia maelezo yale
imeonyesha kuwa kazi inaendelea vizuri, na mimi nimepita huko kuona mpaka hapa, na ni kweli nathibitisha kwamba kazi inaendelea vizuri.
Kazi hii ambayo
Watanzania wanaisubiri ili waanze kupita kwenye daraja hili kwa kasi yake hii, naamini itakamilika kwa wakati. Moja kati ya mambo ambayo yamenifurahisha kwenye miradi hii ni kwamba ushiriki wetu sisi wenyewe wa Tanzania ni mzuri kwa sasa. Hata nilipokuwa Busisi kuta wafanyakazi zaidi ya 370 wa Tanzania wako pale wanashiriki kwenye ujenzi pamoja na shughuli za ufundi. Na hapa ambayo nimeipokea, nimeona pia wa Tanzania zaidi ya 500 wako hapa na wanafanya kazi.
pia kwa taarifa
Kati ya hao 92% naambiwa ni Watanzania. Sasa nini faraja yetu? Ni kwamba Watanzania hawa ambao wameshiriki kutoka mwanzo wa mradi huu mpaka wanapokamilisha mradi huu, tutakuwa na wataalamu wengi kwenye ujenzi wa madaraja Tanzania.
wa maandalizi ya ujenzi
Niwaombe sana wahandisi, wataalamu ambao
mnasimamia mradi huu, hawa ambao leo wako kwenye ajira hii,
ambao wengi ni Watanzania, tutakapokuwa na miradi mingine ya madaraja tuende na hawa hawa ili tuwe na ufundi endelevu. Kama leo wako walianza Kigamboni, wamejenga daraja zuri,
leo wako hapa kwenye daraja letu hili la Tanzanite wanajenga vizuri.
Na kama kutakuwa na mradi mwingine, sisi tunaamini kabisa kwamba mafundi watakaojenga daraja lijalo ni hawa hawa. Kwa ni bora muwe na orodha yao hawa na wale ambao wako pale Busisi na waliojenga kwenye madaraja mengine, ili tuanze kuwapeleka kwenye madaraja yetu ya ndani, tuanze kuona wanavyofanya kazi. Lakini kupitia nyie wasomi, wataalamu waliobobea katika ujenzi wa madaraja haya, pia na nyie muweze kwenda kuwasaidia sasa kuanzia hapo.
Kwa naamini
kabisa kwamba wazo hili la rais wetu Daktari Magufuli la kuwa na miradi hii mikubwa ya kuwa kati ya hawa watumishi wengi wa Tanzania waingie kufanya kazi itatufikisha kwenye ndoto ambayo tunaitarajia. Lakini faraja nilionayo pia, wataalamu mmehusisha pia kina mama. Injinia hapa ametoa maelezo ya kazi inavyokwenda na nimeandamana naye hapa, anapita anaeleza, manake tayari na yeye atakuwa mbobezi wa ujenzi wa madaraja makubwa. Hongera sana bwana. Hongera sana. Fanya kazi nzuri na kazi bado inaendelea. Muhimu sasa, peleka ujumbe kwa kina mama. Hakuna ambacho kinashindikana. Kwa kina mama na nyie mnaweza kufanya kazi zote kabisa mpaka za ujenzi wa madaraja. Na sasa wewe ndio unakuwa kiongozi wa mafundi wengine. Huu ni mfano mzuri wa kuigwa. Nimeona pia hata kule Busisi yuko injinia mama yuko pale na yuko busy wakati wote. Kwa hiyo na hii pia limeendelea kunipa faraja kwamba wakina mama wetu sasa wamebadilika, wamejitambua, wanajua kazi zote zinaweza kufanywa na yeyote, au mwanaume au mwanamke, na hasa pia kwenye uongozi wa kuongoza na nyie pia wakina mama mnaweza.
wataalamu,
Kwa hiyo hili ni somo zuri na kwa hiyo tunawatakia kila la heri.